Juu ya swala la ajira barabara yetu ya Tanga Pangani Sadani kilomita 50 tayari mkandarasi yupo. Nimeona kuna anza kujitokeza mahusiano hasi kati ya wakandarasi na wananchi katika barabara yetu. Nikusihi sana Injinia Ndumbaro na viongozi wa maeneo husika, wakuu wa wilaya, madiwani pamoja na wakandarasi, mfanye linalowezekana kuweka utaratibu mzuri na wa wazi wa namna wananchi wetu wanapopata ajira. Ile ujanja ujanja ambao unapelekea watu kuwa na ugomvi, tusingependa jambo hili liendelee kutokea katika mkoa wetu. Nilishuhudia juzi, ingawa sikuletewa taarifa rasmi, lakini kwenye vyanzo vyangu vya taarifa nililetewa clip ya ugomvi kati ya mheshimiwa diwani, injinia, polisi walikuwepo pale, yule mkandarasi alikuwepo pale, wakisukumizana juu ya wananchi kupata ajira kwenye yale maeneo. Sasa jambo hilo la kwanza na la mwisho katika swala zima la ajira kwenye yale maeneo. Kwa hiyo tumtake mkandarasi aweke mfumo mzuri wa uwazi wa namna ya wananchi kupata ajira kwenye zile barabara, ili hatimaye mtu akikosa ajue amekosa kwa sababu ambazo ziko wazi na yeye mwenyewe anaziona kwamba ni kweli tumekosa na wenzetu wachache wamepata, labda kwa sababu wamewahi sana kujiandikisha au wana sifa zaidi yetu au kuna utaratibu ambao umewekwa kwa wazi zaidi. Kwa hiyo Injinia Ndumbaro, simamia jambo hili ili lisiendelee kujitokeza kwenye masuala mazima ya ajira. Tufungue barabara Tanga Pangani kwenda mpaka Sadani, lakini ya pili ya kutoka Handeni kwenda upande wa kwenda mpaka Singida. Tukifanya hivyo tunapunguza distance ya mashehena na malori yanayokwenda Dar es Salaam kwa zaidi ya kilomita 100 na kitu kuelekea karibia kilomita 200. Kwa hiyo zile bidhaa ambazo zilikuwa zinakuwa ni transit zinapitia katika mkoa wetu, nchi yetu ya Tanzania, kwa maana Dar es Salaam, sasa zitakuja katika bandari yetu ya Tanga. Kwa hiyo nashukuru sana kwamba katika kipindi cha miaka 5 chini ya uongozi mahiri wa mwenyekiti wetu na waheshimiwa wabunge, mlikuwa na uongozi wenu, mlikubaliana kuwa na lugha ya mambo ya msingi ya kuyasema, na ndio maana serikali katika kipindi cha miaka 5 serikali imewekeza zaidi ya bilioni 470 katika uchimbaji wa bandari na kujenga hii ili kuruhusu meli kubwa. Sasa meli kubwa zimeanza kuja, kuna shehena sasa hivi yanasomba mizigo inapelekwa mpaka Rwanda. Kwa hiyo changamoto itakayokuwepo ni kwamba lazima wapite Segera waende na barabara kwenda mpaka Chalinze, wakamate barabara, kwa sababu ile ndio barabara inatambulika na custom kwamba ndio barabara ya kupita kwa ajili ya usafirishaji wa mizigo. Kwa hiyo tukitaka tuongeze shehena na tufungue, au tufungue Tanga jiji, maana ukifungua bandari hicho tunachokiona pwani kile tunaweza kukiona Muheza, tutakiona Handeni, tutakiona Korogwe, tutakiona Kilindi, kwa sababu barabara zote hizi watu watachangamkia fursa, kwa sababu tutakuwa na shehena na shughuli nyingi za kibiashara zinazofanyika katika barabara yetu. Kwa hiyo niombe sana waheshimiwa wabunge kwamba mwanzo huu tuliouanza pamoja na barabara ambazo tunataka tuzipandishe hadhi, tukubaliane tuende na barabara mahususi. Na mimi ningependa sana tuchague kati ya barabara ya Mzia inayotokea Turiani au barabara kwenda Kibirashi mpaka Kiteto kwenda upande wa Singida. Tukifanya hivi, nataka niwahakikishie uchumi wetu unaenda kupanda kwa kiwango kikubwa sana. Yale ambayo tunadhani hayawezekani yanaenda kuwezekana kwa sababu wananchi wetu watafaidika kwa kiwango kikubwa. Kipindi hiki ni kipindi cha masika. Watendaji wetu wa barabara, mfuatilie barabara zetu ziweze kupitika kipindi chote. Mwaka jana tulipata shida kubwa. Barabara zetu za hasa Handeni pamoja na Handeni yenyewe ni Handeni vile vile hapa Mandera pale pamoja na kwenda mjini kule Handeni. Tulipata shida na daraja la kuunganika kwenda Kilindi ziliharibika sana kwa sababu ya mvua kubwa. Sasa kama kuna yale yaliyokuwa nasemwa na wataalamu wetu, uchafu unaziba madaraja na inaharibu maji yanapita juu, yanavunja madaraja yetu. Kwa hiyo tufanye kile linalowezekana tuweze kufanya ukaguzi wa kutosha ili yale matatizo tuliyopata mwaka jana yasiweze kujitokeza tena kwa mwaka huu wa mwaka 2020 mwaka 21.